La kuongezewa bajeti Wizara ya Kilimo ni swala la kushukuru sana, kwa sababu nikitoa uzoefu wangu kwa kipindi chote ambacho mimi nimefanya kazi katika Wizara ya Kilimo, lakini pia kipindi ambacho nimekuwa kiongozi katika taasisi hii, kwa kweli tulikuwa tunatamani sana hili lifanyike. Wakati mwingine unapokuwa uko ndani ya institution kama hivi na ukiona direction ya jambo ambalo lingeweza likakwamua uchumi wa nchi labda bado halijaweza kufahamika vizuri, ilikuwa inatupa simanzi. Lakini kwa sasa kwa kweli tuna kila sababu ya kushukuru, kumshukuru Mheshimiwa Rais, kwa kweli kuishukuru Wizara ya Kilimo na uongozi wote kwa ujumla. Mawaziri wetu wamefight, tumeona. Katibu mkuu, makatibu wakuu wamefight, tumeona. Na hii kazi haikuanza leo, ni mchakato. Tuna sisi kama wakala wa mbegu, kwa sababu kwa miaka 4 iliyopita tulikuwa na zero development budget. Kipindi mimi naanza kuwepo kwenye taasisi hii, hatukuwa tuna fedha kabisa za maendeleo. Lakini tukaanza na bilioni 1, ikaanza sasa kupanda mpaka leo kufikia bajeti hii iliyotangazwa bilioni 43. Ni safari, lakini safari hii tunashukuru sana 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 serikali. Baada ya kusema tumekitoa kilimo kwenye backbench, tumekipeleka kwenye siti ya mbele, front seat. Hili ni jambo ambalo kweli tumepata mshangao kwanza, imewezekanaje? Kwa sababu tulikuwa tunajitahidi kila wakati tuweze kueleweka kwamba umuhimu wa Wizara ya Kilimo, umuhimu wa tafiti, umuhimu wa uzalishaji wa mbegu, umuhimu wa extension service, na vyote vimechukuliwa kwa uzito unaotakiwa. Kwa hiyo sisi kama watendaji tunaona tunapata nguvu ya kufanya kazi kwa sababu tulikuwa hatuna namna ya kuweza ku make progress. Hasa kwa maana hiyo, tukicombine hizi efforts zote zilizotokea kwenye bajeti ya utafiti, kwenye bajeti ya uzalishaji wa mbegu, kwenye bajeti ya umwagiliaji, kwenye bajeti ya extension services, ni combination ambayo definitely itatupeleka mahali ambapo tulikuwa tunategemea kufika. Kwa hiyo sisi kwa kweli kimsingi, hasa katika taasisi yetu ya ASA, tulikuwa na mikakati mingi hasa katika mazao ya kipaumbele. Tumeona kwamba jinsi ambavyo gap ya uzalishaji wa mbegu inaongezeka. Tumeona ambavyo sekta inakuwa kwa kasi. Tumeona ambavyo wakulima wetu wamehamasika sana katika uzalishaji wa mbegu. Na bahati nzuri sasa tumejaribu sana kufanya kazi kuingiza kila mtu tu collaborate pamoja. Sisi kama hasa hatuwezi kufanya kazi wenyewe, lazima tutumie private sector. Na private sector inaanza kuanzia makampuni mpaka mkulima mdogo. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja, tunahamasisha, tunashirikiana ili tuhakikishe kwamba kweli angalau kila mmoja basi anaongeza kitu katika uzalishaji wa mbegu nchi hii, kwa sababu wakulima wetu wamebadilika. Wakulima wetu wamebadilika, sio kama wakulima wa kipindi kilichopita. Kila mtu anatamani kupata tija kwenye kilimo. Wakulima wetu wana knowledge, wakulima wetu wana skills, wanaelewa ni wapi wanataka kufika. Kwa hiyo sisi kazi yetu sasa ni kuhakikisha kwamba wanapata kile wanachokitaka. Kwa hiyo tunaamini sasa kwa bajeti hii iliyowekwa, kwa combination ya priorities zilizowekwa na wizara na kwa political will iliyopo kwa Mheshimiwa Rais, iliyopo kwa Makamu wa Rais na kwa Waziri Mkuu na viongozi wote wa ngazi za juu, lakini hasa crew iliyoko kwenye Wizara ya Kilimo, kwa kweli tunapata faraja kwa sababu tunapata fursa ya kujadili na kuchambua mawazo tofauti tofauti. Lengo ni kwenda mbele. Kwa hiyo timu yote nzima kwa kweli mimi naipongeza, lakini tu hivyo natoa shukrani za dhati. Kwa kweli tuko kwenye right direction na watu wote angalau sasa hivi Wanahamasika kuona ni sahihi tunakoelekea.